Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba ni wakati wa tamrini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba unaendelea kuchukua tahadhari kabla ya hatari kuhusiana na gonjwa hatari la corona. Kumbuka kwamba mtazamaji, Wizara ya Afya inaendelea kuweka mikakati kabambe ikizingatia kwamba hapo jana tu kulishuhudiwa visa vingine 127 vya maambukizi na kupelekea idadi kamili ya watu ambao maambukizi ya ugonjwa huu kufikia 2989, huku mwezi huu wa Juni ukimulikwa kwa pakubwa, manake takwimu ni za kuogofya, watu wapatao zaidi ya 800 wameambukizwa ugonjwa huu wa corona. Na hivyo basi tutakuwa tunazungumzia swala hilo na vile vile masuala ya siasa, ambaye atakuwa ananipambia kitengo hicho cha mahojiano ni mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi. Lakini kabla ya haya yote, kwanza tuzamie shajara ya wanahabari. So dakta mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunafuatilia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Kama ilivyo ada, wanahabari wetu wamekita kambi maeneo tofauti kukupa picha kamili ya jinsi hali ilivyo na masuala yanayohusu gonjwa hatari la corona. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia kiwambo chako ni Susan Thuku. Moja kwa moja tunafululiza kwenye mkutano ambao unaendelea kwa sasa, ambao bila shaka mtazamaji anayezungumza ni waziri, tuweze kumsikiza anachosema mtazamaji, Waziri Simon Chelugui.
Including negative influence of social behavior, increased levels of insecurity, and mushroom. States that all Kenyans, irrespective of their socio-economic status, should enjoy all rights as enshrined in the Bill of Rights. In this regard, the government of Kenya is committed to improving the welfare of street families. In the last two decades, the government has put in place measures and interventions to address the plight of the street families. Key initiative being the establishment of Street Families Rehabilitation Trust Fund to address the concerns of all homeless, destitute, and vulnerable persons in urban areas. Ladies and gentlemen, availability of accurate, up-to-date, and credible data is the key for planning, budgeting, and evidence-based decision-making, as highlighted by Kenya National Bureau of Statistics, UNICEF, and our PS and the chair, that these tools, this information, data that we are working with now, will inform budgeting and decision-making. As CAS has stated, our wonder before was who are they, where are they, how many are they, and how are they distributed nationally? Today, we have the numbers. Over the years, the government has been promoting socio-economic interventions targeting the vulnerable and marginalized groups with an aim of empowering them for sustainable livelihoods. However, due to an availability of up-to-date data on street families, they have not fully benefited and integrated into the support system of the government. It is against this background that this survey was commissioned, whose overall objective was to create a national database of the street families population in Kenya. The specific objectives of this survey included establishing the magnitude and demographic characteristics of street families in Kenya, assessing the socio-economic and political push and pull factors of street families and mapping out existing services, opportunities and potential challenges for street families. This census was the first of its kind to be conducted in our country. And I want to thank the participants, those who organized, those who planned, and the support that we received, as they have already been acknowledged by the PS, but I want to underscore further the support of UNICEF, the support of Kenya National Bureau of Statistics, the collaboration and the one government approach towards solving and assisting vulnerable members of our society. As the Ministry of Labor and Social Protection, we thank you, and particularly who have actually been supporting virtually all national programs in water, in health, in street families, and currently even supporting government in current, particularly during this time of COVID. We have seen a lot of goodwill and financial and even technical support from institutions like UNICEF and the UN family. And on behalf of government, I want to thank you. The report being launched today, therefore, provides information on the structure, size, and distribution of street families in Kenya. It highlights the push and pull factors that drive persons to streets and therefore provides a framework for the stakeholders to understand the finer details of this population in order to mount rescue, rehabilitation, reintegration, and resocialization activities aimed at supporting this vulnerable group. We've been told they run away from their homes because of corporal punishment, lack of fees, domestic violence, divorce, or deaths of parents. And these people are very young. And what I think the punchline on this launch today is from the CS that out of their study and training, that the real poverty is not lack of food or support, but lack of love. Therefore, it's a country that prides itself as a nation or which is anchored on being brothers, and we should, as Kenyans, embrace each other, support each other, right from the village all the way to urban centers. And I want to thank Kenyans because even this time of COVID, I've seen so many members of our society who are of relative means, stretching themselves. I've seen individuals even contributing up to 300 million shillings to support a Kenyan who is exposed at this time of COVID. And this is really what we need to see as a country, to care, protect, and support one another. It is important, therefore, to note that the issue of street families is a persistent problem that is fueled by a number of factors, the main one being urbanization and rural-urban migration, particularly in developing countries. In 2010 constitutional change, Kenya voted to organize themselves into counties and national government. And this has led to rapid urbanization, movement of people from rural setups to urban or semi-urban towns. We now have cities emerging. We have county headquarters now changing to cities.
Na mtazamaji, bila shaka ni picha za moja kwa moja ambazo zinajia kutoka kwenye jengo la NSSF hapa jijini Nairobi, ambaye amekuwa akizungumza ni waziri wa Leba Simon Chelugui akizungumzia matatizo yanayokumba watoto wa kurandaranda mitaani. Mtazamaji, bila shaka utakuwa unapata ufasaha wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Kamche Menza. Tuchanganye guu hadi kwenye gatuzi la Mombasa Ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Michael Mondiga ambaye anatueleza kwamba kuna mkutano ambao unaendelea kwa sasa wa chama cha SUPKEM ambao unazungumzia hatma ya makanisa kurejelea hali ya kawaida. Mwandiga, kama unanipata, usukani ni wako.
Naam, shukran sana mwenzangu Timothy Kipnusu na kupata katika njia ambayo ni safi kabisa na shukran sana kwa kurusha matangazo mubashara kabisa kuhusiana na hali jinsi ilivyo katika taifa la Kenya. Yapo mambo mengi ambayo kwa sasa yanaibuka katika taifa hili la Kenya, lakini hasa ni kuhusiana na janga la corona ambalo kwa sasa makali yake yanazidi kuumiza sio Kenya tu pekee bali taifa lote, bali ulimwengu kwa ujumla, na kuhusiana na swala hasa na ufunguzi wa maeneo ya kuabudu, maeneo yale ya kuweza kuabudu, ni swala ambalo limeweza kuibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, na ni hivi juzi tu Jumamosi ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameweza kuweza kufungua ile lockdown ama kufunga katika maeneo yale ya Eastleigh na maeneo ya Old Town hapa Mombasa, lakini akasema kwamba lipo jopo ambalo amelipatia jukumu la kuweza kuangazia maswala ya dini na kufungulia yale maeneo ya kuweza kuabudu, na swala hilo limeweza kuzua hisia mseto. Na hapa niko na kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, Sheikh Kitame, atakuwa anaelezea hasa nini hasa kwa nini wameweza kukutana hapa na malengo yao ni yapi na wana lengo gani kuhusiana na ufunguzi wa maeneo haya ya kuabudu. Karibu sana Sheikh Kitame.
Tuko hapa Kisauni, maeneo ya Mombasa, kuangazia taratibu ambazo kwamba tutazifuata wakati wa kufungua msikiti. Tunaelimishana juu ya njia mbalimbali mwafaka ambazo kwamba za ufunguzi wa misikiti. Tumeamua kwamba misikiti ifunguliwe kwa masharti, masharti ambayo kwamba yatakuwa ni manufaa yetu sisi kwa sababu ya hali ya afya. Masharti yenyewe ni masharti ya rahisi sana, bali yana uwajibikaji. Namna ya kukaa msikitini, ya kutoa nafasi kabla hujaingia msikitini, waoshe mikono kwa sabuni. Kabla hujaingia msikitini, wapimwa joto. Kabla hujaingia msikitini, msikiti wenyewe utakuwa umenyunyizwa dawa. Kisha watu watakuja na miswala yao wenyewe, wataswali kwa miswala. Ikiwa hawana miswala, watachukua hata shuka waswalie. Na ikiwa nafasi imekuwa chache msikitini, watu wataswali nje, na county government itafunga mabarabara ili watu waswali kwa wakati wote, waswali pamoja, hakuna mtu kukatazwa kuswali. Hayo ndiyo masharuti ambayo kwamba hayajakuwa ni magumu na sote tumeyakubali.
Na labda ungependa kuambia nini wale ambao kwa wamekuwa na hisia tofauti, labda wakitaka tu ifunguliwe lakini kusifuate masharti, ungependa kuambia nini?
Na wanasihi ndugu zangu ambao kwamba waona kwamba kufunguliwe misikiti bila ya masharti, ni kwamba hilo ni kuumiza watu, kwa sababu janga hili liko na ni hatari. Na lao kama mtu hataki kufuata katiba ya nchi hii, aende kule ambao kwamba watafuata katiba.
Naam, shukran sana Sheikh Kitame, naona muda haunasi, lakini haya ndio masuala muhimu ambayo umeweza kuwazungumzia katika kongamano ama katika mkutano ambao walikuwa nao hii leo katika taasisi hii ya kuweza kufunza masuala ya dini ya Kiislamu katika eneo la Mlaleo hapa Kisauni. Na hivyo ndivyo hali ilivyo kufikia sasa, manake swala hili ama ugonjwa huu wa COVID-19 lazima uweze ama lazima tuweze kufuata masharti ambayo yameweza kuwekwa na Wizara ya Afya ili kuweza kuhakikisha kwamba ugonjwa huu tunaweza kuushinda na kuweza kusalia taifa ambalo linasonga mbele. Kufikia sasa watu 2989 wameweza kupatikana na virusi hivi, na kufikia jana baada ya vipimo 2247 kuweza kufanyika, watu 127 waliweza kupatikana kuwa na virusi hivi. Ni hayo tu kwa sasa, mwenzangu Timothy Kipnusu kutoka katika kaunti ya Mombasa. Moja kwa moja narudi kwako katika studio zetu jijini Nairobi.
Kontu Michael Mwandiga, mtazamaji, bila shaka ni mwanahabari wetu ambaye anakujia Kenya kutoka katika eneo bunge la Kisauni ambapo ni gatuzi la Mombasa, akitupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo hasa kwa ile baraza kuu la Waislamu SUPKEM, ambapo vilevile wametaka kufunguliwa kwa misikiti. Haya yanajiri siku moja tu baada ya baraza la makanisa hapa nchini NCCK vilevile ikiunga mkono ile hatua ya kiongozi wa taifa kuweza kubuni jopo ambalo litakuwa na tathmini hali ilivyo ili kuweza kupendekeza kufunguliwa kwa makanisa hapa nchini. Bila shaka atakuwa anatufahamu mengi zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Turejea hapa studioni, kama nilivyodokeza hapo awali, hii leo nitakuwa napiga gumzo na mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi kuhusiana na janga la corona na vilevile siasa homo nchini, ikizingatia kwamba kuna joto la siasa hasa kuhusiana na masuala ya uongozi hapa nchini. Karibu sana Mathias kwenye kitengo cha mahojiano, na kongole kwanza katika ile ndoa ya kufana zaidi ambayo iliangaziwa zaidi na vyombo vingi vya habari.
Asante Bwana Timothy, mimi nafurahi sana kuwa na wewe hapa.
Asante.
Nataka kusema kuwa hili janga la COVID-19 limehangaisha.
Kabla pengine mheshimiwa kuangazia janga la COVID-19, kwa kiduchu tu unaweza zungumzia suala hilo, Baraza Kuu la Waislamu ambao wamekuwa wakipendekeza kufunguliwa kwa misikiti na hali halisi kwa makanisa homo nchini.
Asante sana. Mimi nataka kuunga mkono kwamba msikiti ni muhimu na makanisa pia ni muhimu, na tunajua hapa duniani tukiishi wote tunasema hewa tunaopumua ni ya kutoka juu mbinguni kwa Mungu. Mungu ndiye anatulinda, Mungu ndiye anatupa uhai. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, nataka kusema kwa nafasi ile juzi rais alitangaza na unaona at least kuna masehemu zimeanza kufanya kazi. Pia naunga mkono kuwa msikiti ufunguliwe na makanisa pia yafunguliwe kwa utaratibu ule, tukiona kuwa kanisa isijazane sana, lakini kama kanisa ni ya watu 500, watu waumini hata watu 300. Kwa hivyo mimi naunga mkono kuwa ni bora zaidi, kwa sababu wote, hakuna asiyemuomba Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa mfano nataka kujazia hapo niseme mimi natoka kule Hispania border, ambapo tunajua sisi ni majirani na Watanzania. Na Tanzania tumesikia Magufuli akisema kwa nguvu za Mwenyezi Mungu yeye hamuna corona Tanzania. Anayejua sasa hivi ni Mwenyezi Mungu. Kama ni kweli ama mambo itarudi ilipuke tofauti. Na kama kweli hamuna COVID-19 sasa hivi Tanzania, labda pia Kenya tukifungua makanisa Mungu ndio asikie pia, labda corona itakwisha.
Naam.
Kwa hivyo hatuwezi jua
Maanake viongozi wa makanisa na makanisa ndio wako mstari wa mbele kumwomba Mwenyezi Mungu.
kabisa kabisa.
Naam. Unapozungumzia kuhusiana na janga hili la COVID-19, vile vile umeangaziwa ukizungumzia changamoto ambazo zinawakumba wale ambao wamewekwa kwenye karantini maeneo tofauti ya taifa hili, hasa katika eneo bunge lako la Kuria. Pengine hali iko vipi kwa sasa kwa wale ambao wamewekwa kwenye karantini?
Sasa siwezi laumu sana kwa sababu kuna wakati watu walikuwa wamewekwa kwenye vituo ambapo ulisikia mimi nikilaumu mpaka nikalilia rais nikasema kama ni hivi hali itachukuliwa, hakuna haja ya kuweka watu kwenye vituo, kwenye centers, kwa sababu walikuwa wameweka watu center mbili kwenye walikuwa wanakaa, kwenye hizo vituo walikuwa wanakaa. Lakini ukijaribu kuuliza maisha ya watu wamewekwa kivipi, walikuwa watu wanaangamia, watu hawapewi chakula, watu hawapewi matibabu yoyote. Sasa kuna maana gani uende umweke mtu mahali ambapo hapati chakula ati ajinunulie, ajitunze? Hali unakuta huyu mtu amepatikana kwa hali ambayo alikuwa hata hajiwezi, amewekwa pale. Ila sasa naona hali si mbaya. Baada ya kulalamika, sasa hawa watu angalau wanatunzwa, hata kama sio bora zaidi, lakini wanapata huduma.
Naam. Vile vile kuzungumzia kuhusu eneo bunge lako ambayo inapakana na taifa la Tanzania, umezungumzia sana kuhusiana na ile mikakati ambayo serikali inastahili kuweka ili kuhakikisha kwamba pengine visa vya maambukizi viwezi kuenea, ikizingatia kwamba hapo ni mpaka wa Kenya na Tanzania. Pengine na vile vile baadhi ya wakazi, je, wameweza kutii ile amri kuhusiana na masuala hayo?
Sasa hivi kwa sababu Kenya unajua imeonyesha ishara kuwa huu ugonjwa upo na unaangamiza watu. Na kwa kweli sasa hivi Wakenya huwezi wapata waking'ang'ana kwenda Tanzania. Lakini unajua Tanzania wameelewa kuwa ili janga la corona hamuna. Kwa hivyo wengine watataka kuvuka. Na pia ukijua ni mpakani kuna biashara. Kuna biashara ya mahindi, kuna biashara ya bidhaa kwenye duka, watu wanavuka namna hiyo. Huwezi zuia zaidi, lakini at least sasa hivi serikali yetu inajaribu kuzuia. Na unasikia kama kuna kipindi watu wamepatikana. Kwa hivyo ni njia moja ya kuzuia ili hao watu wasipatikane. Na wale wote walikuwa wanapatikana kwetu kule wakipimwa, kwa mfano wamepatikana ndio waweze kuwekwa kwa hizo vituo, walikuwa wamepatikana kuwa ni wenye wametoka Tanzania. Ndio hivyo.
Naam. Kwa kiduchu kuhusiana na hali halisi hapa nchini kuhusu vita dhidi ya gonjwa hatari la corona, taifa kwa mtazamo wako limeweza kudhibiti hali ya visa vya maambukizi, na pengine masuala yapi ambayo kidogo unaona kwamba pengine lazima yaweze kuangaziwa ili vita dhidi ya gonjwa hili viweze kufaulu hapa nchini?
Timothy, mimi nataka kuwa wazi. Na nataka niseme, unajua sisi ndio wale tunatembea. Najua kama mimi sijasimama kwenda Kuria. Lazima niende nione watu wangu. Naenda Kuria na narudi Nairobi. Lazima niwe wazi. Nataka kusema kwamba sasa hivi kufuatana na waziri wa afya akitangaza kila wakati, unaona namba inaenda juu, namba haipungui. Kwa hivyo nataka kusema kama hili janga kweli linaendelea namna hii, namba inazidi kwenda, na hali wamefanya hili mambo ya lockdown, wamefunga, tumeona kila mahali namna hiyo, lakini bado hii shida inaongezeka. Kwa hivyo inataka nionyeshe kuwa utaratibu hujawekwa kamili wa kuzuia hili janga kusambaa. Inasambaa kabisa, kwa sababu namba kama kila siku kukicha, ukiangalia juzi nimeangalia hiyo orodha kwa huu mwezi wa 6, ukiangalia tarehe 1 walikuwa namba fulani kama 50 na kitu, tarehe 2 unaona 60 na kitu, tarehe 3 unaona 100, tarehe 4 unaona inaongezeka namna hiyo, ni zaidi ya 900 hii mwezi, na mwezi bado hujaenda.
Kwa sasa ni zaidi ya 900 na mwezi bado mbichi.
Leo unaona hata hatujafika katikati ya mwezi. Kwa hivyo nataka kusema Kenya iko katika hatari, lazima tuone mbinu nzuri, kwa sababu hizi roadblock zimewekwa kwenye barabara, hakuna hazisaidii chochote, ni kuzuia tu, na zinasababisha hata uchumi wetu kusorota zaidi.
Naam. Ukizungumzia kuhusiana na fedha ambazo zimetengwa kufanikisha janga, pambana na janga hili hasa kwenye serikali za kaunti, kwa mtazamo wako kama mbunge ambao vile vile unapiga msasa matumizi ya fedha yanayotolewa na kuzungumzia masuala kama hayo, fedha hizi zinatumika vema? Na kama hazitumiki vema, pengine ni wapi hasa kuna changamoto na pengine masuala ambayo yanastahili kurekebishwa?
Unajua Timothy, mimi nimekwambia lazima niwe wazi.
Naam.
Nchi yetu ya Kenya, nchi yetu ya Kenya, na nataka nikwambie mimi sitaki kwenda pande hii nipige kona pande hii. Hizi fedha ni nyingi mno, na njia zile zinatumika hatuoni kabisa vizuri, kuwa kabisa county hata national yote.
Hasa kwenye serikali za kaunti?
Kwa sababu waziri siku moja unajua alisema, oh, hii pesa wakati aliitwa na komiti ya bunge. Unajua kama waziri mwenyewe akatamka akasema hawa watu tunaweka kwa center lazima wale mandazi, lazima wanywe chai. Kwani chai na mandazi itamaliza mabilioni ya pesa? Kwa hivyo hapo unaanzia hapo tu kusema kuwa basi hela itumiki vizuri. Afadhali angetuambia inafanya matibabu ama inatunza hao watu kwa njia nyingine au wanakodisha vifaa. Hiyo ndio njia. Lakini kama waziri mwenyewe anasema ati oh, hii pesa inatumika kununua mandazi na kununua chai, na sio ati mimi nasema, ilikuwa kwa vyombo vya habari wazi. Kwa hivyo hapo inaonyesha hii fedha iko sawa yenye inaweza saidia wananchi wa Kenya
Kwa hivyo ni wajibu wa waziri na pengine serikali za kaunti kuweza kutumia fedha hizo vyema.
kabisa.
Na unapozungumzia fedha, tuangazie hali halisi ya vituo vya afya hapa nchini. Kwa mtazamo wako, taifa limejiandaa vyema kuhusiana na vile vifaa vya kutumia na Hivi majuzi kumekuwa tunalalama kutoka kwa baadhi ya viongozi wakisema kwamba kwa sasa ndio afya imegatuliwa, lakini kidogo wajibu wa afya au afya kusalia kwenye serikali za kaunti kidogo itakuwa tatizo, maanake kuna masuala nyeti ambayo lazima iweze kuhusisha serikali ya kitaifa.
Unajua mimi Timothy nimekwambia nikiwa hapa wananchi wa Kuria West wanaangalia.
Naam.
Na siwezi furahisha taifa na wananchi wakiwa pale wanaumia.
Naam.
Mimi ni mbunge wa Kuria West.
Naam.
Wakati mambo ya afya ilikuwa upande wa national government, nataka kuambia kuwa mambo yalikuwa yanaenda sawa. Lakini tangu mambo ya afya yako kwenye county, mimi nataka kuambia kama kwangu sina mahospitali ambazo mimi hata nilikuwa nimejenga na CDF ambazo sasa hauwezi endelea kuweka pesa. Lakini hizo hospitali mimi nilishasema kuwa zichukuliwe na county ifadhili, weke madaktari, lakini ziko hapo. Hamuna madaktari, nimejenga zingine, nimemaliza kila kitu, iko tayari kutumika, lakini zimekaa hapo. Ukienda hospitali ile ya wilaya
Vile kuna changamoto.
ile kuna changamoto. Juzi nimekuwa na daktari wa hapo siku mbili, nikamuuliza utaratibu unaendeleaje, hospitali yetu iko namna gani? Complain nyingi zaidi. Anasema hata pampu ya maji yenyewe haifanyi. Sasa pampu, kama hamna maji hospitalini, kama hamna maji hospitalini itafanya nini?
Inakuwa ni changamoto.
Saa zingine kuna vifaa viko hospitalini ambavyo vinatakikana transformer iwekwe, iwepo, isimamie hiyo hospitali peke yake. Hiyo transformer hamna. Unaona? Kwa hivyo hizo vifaa na wamepewa muda, kama zijaanza kufanya kazi sababu ilikuwa ni donation, zinarudi. Sasa unaona kuna ugumu wa mambo ya hospitali katika kaunti.
Naam, pengine mheshimiwa, tuagane kidogo na masuala ya janga la COVID-19. Tuangazie eneo ambalo wewe unawakilisha kama mbunge, na hivi majuzi tumeona kwamba mmekuwa mkiendeleza mchakato wa kutaka kupewa kaunti, ikiwa kwamba jamii ya Kuria ni jamii ambayo ni ndogo zaidi, na kwa mtazamo wenu mnaona kwamba mlikuwa mmetelekezwa. Pengine harakati zimefika wapi kuhusiana na zile changamoto ambazo mnazikumbana nazo kama jamii ya Kuria?
Sisi kwa kweli kama Wakuria tuko katika kaunti ya Migori, na bado nataka kuambia hatujaridhika na yale sisi tunapata katika kaunti ya Migori. Na nataka niwe wazi hapa nikwambie kwamba ukiona wananchi wakilia kuwa wanataka hili, huwa ni kweli. Sisi tuko pale, lakini hatufaidi vile tungekuwa na kaunti yetu wenyewe, kwa sababu zile hela zikija, kama ni mwaka tunaangalia kuwa Kuria tumepata nini, upande wa Jaluo wamepata nini. Ndio maana tunalia kuwa kama sasa hivi hakuna mradi ule tutajivunia mkubwa kuwa tangu ukatuzi ukuje tumefaidi kwa hili.
Kwa hivyo unaunga mkono hatua ya kupewa kaunti nyie kama Wakuria? Naam, hata kazi kwenye
Hata kazi mimi nataka kusema kwa sekta ya kazi kupewa kazi.
sekta mbalimbali.
Mimi nataka kusema juzi huu mwezi si wametangaza madaktari na Migori ikachukua. Kwa ile list ya watu 23 wamechukuliwa, wawili ndio Wakuria kwa 23. Is that fair? Wewe nikikuuliza hapa mezani kuwa sisi tuko Migori County, madaktari walikuwa wanachukuliwa 23 wakachukuliwa, kati ya 23 wawili ndio Wakuria.
Naam, ni jambo lazima. Naam. Kidogo hakuna usawa pale.
Hamna usawa.
Naam. Ni swala ambalo natumai kwamba wizara husika itaangazia. Na tukizungumzia kuhusiana na kutelekezwa, mnahisi kutelekezwa na kama jamii ya Kuria. Vile vile itakuwa vema zaidi kuzungumzia hali halisi kwenye eneo bunge hilo la Kuria Magharibi, manake wewe ni mbunge umechaguliwa kwa mara ya pili katika eneo bunge hilo, kwanza katika chama cha URP na mwaka 2017 kwa chama cha Jubilee. Masuala yapi ambayo yameweza kufanyika chini ya uongozi wako na unajivunia kama mbunge, na pengine unaona kwamba unastahili vile vile kusaidiwa na serikali kuweza kupiga jeki masuala kadha?
Rafiki yangu, mimi nataka nikwambie kwamba watu wa Kuria West wakiwa wanatazama na popote siku moja utembee Kuria, mimi naweza sema tangu wanichague mwaka 2013 Kuna mabadiliko. Muhula wangu wa kwanza nilifanya kazi nzuri zaidi zaidi, kwa sababu kuna mengi nilifanya, hata kama ni upande wa mabarabara niliweza hata kuweka lami mabarabara kadhaa, sio ati moja sio mbili, barabara kama tatu lami Kuria West. Niling'ang'ana nikaleta KMTC Kuria, iko kule Kehancha. Tuko na TTI
Na hiyo KMTC inatumika katika kusaidia kupiga jeki masuala ya janga hili?
kabisa, inatumika hata sasa hivi ni center KMTC, na ni safi kweli kweli. Nimejenga madarasa kutumia CDF na pia madarasa ingine KMTC ikatusaidia tukajenga. Mimi nikajenga administration block, na sasa hivi kuna jengo tunajenga bado kubwa pale, ambayo mimi nitakwambia hiyo ilikuwa muhula wangu ya kwanza. Mashule, mimi nitakwambia mashule ya Kuria West ukiangalia utaona kuna utofauti kutoka hapo nyuma. Ila hiyo serikali ya muhula wa nyuma nataka nikwambie tulifanya kazi nzuri. Na sasa hivi hata kama rais anaona au naibu rais anaona, nataka kusema kuwa kipindi hichi cha pili hakuna kazi inafanyika kama vile tulifanya kipindi cha nyuma. Na nataka kuwa wazi,
Inamaanisha kwamba wabunge wamezembea kidogo au ni nani kidogo?
sio wabunge wamezembea.
Au viongozi wote kwa jumla?
Mimi nataka kusema sasa hivi serikali imejivuruga, serikali imejikoroga, hamuna kazi. Rais alikuwa anafanya kazi na naibu wake vizuri zaidi. Sasa hivi unaona nini unaweza sema inaendelea?
Tutakuwa tunazamia swala hilo. Ukimalizia pengine muhula wako wa pili, masuala ambayo umeweza kutekeleza na vile vile umezungumzia barabara na tunafahamu fika kwamba kumekuwa na mafuriko maeneo hilo. Hali iko vipi kuhusiana na swala hilo vile vile?
Mimi nataka kusema kwamba unajua, kufuatia na hii mvua ambayo imenyesha muda mrefu mpaka sasa hivi, hata leo mvua ilikuwa inanyesha kule Kuria nyingi. Kuna wale hata nyumba zimebomoka. Kuna mafuriko yale yameenda sehemu. Unajua Kuria, ukiona Kuria kuna sehemu inafurika, then ujue hii mvua imenyesha ni ile mbaya. Kwa hivyo kuna sehemu hata barabara zimeharibika,
Bila shaka.
kuna watu manyumba zimebomoka.
Shikilia hapo mbunge Mheshimiwa Mathias Robi. Mtazamaji, kwa sasa tunaelekea kwenye mkutano ambao unaendeshwa na Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko katika bustani ya City. Tusikize kinachojiri pale, yeye anazungumza.
Part of the transferred functions, and we shall work together with NMS to ensure this park is protected and secured. Now, the President has directed that henceforth of Kenya Forest Service. They know how to manage forest. They will bring their tools, they will bring their staff and personnel, working of course with the personnel that have had the institutional memory. So KFS will henceforth be responsible overall. So there's not going any, I think in part it was this, that this property was public, belonging to no one but belonging to everyone. That's normally the tragedy of the commons. Now there's going to be a person responsible, an entity responsible. But KFS has been instructed to work with other agencies of the ministry. NEMA will be responsible for waste management and pollution control and environmental education. KEFRI will be responsible for research and development, biodiversity assessment, and working together with NMK, the development, establishment of a model national botanical garden. Part of this will be reserved because we have had some tiny bits of botanical gardens strewn all over, but we don't have a national botanical garden, and this offers a space for that.
NMK, of course, as they have been doing previously, will be responsible for protection of national historical sites and monuments and heritage sites. Non-state actors will play. Now, the guiding principles. One, this park will remain a people's park. It shall not and it will not be privatized. Nor will the management of it or any part of it be outsourced. We welcome all investors, philanthropists who have resources, knowledge, technical expertise to come and work with us. But it shall not be permitted to belong for however period or whatever period to a private entity. No. So it will remain public and it will remain a people's park in perpetuity. Two, legal mechanisms will be put in place and are now being developed to ensure that irrespective of who is in power, who is the governor of Nairobi, who is the CS, who is the president, irrespective of who is in office, to ensure that this asset, public asset, remains protected and secured. For our children, for our children's children, and for generations yet to be born. Number three, accessibility. This will be accessible to all, irrespective of their status. So you will help us in deciding what is the best model, because sometimes when you say even a nominal fee of 20 shillings, 50 shillings, that 50 shillings may be what many of us, of our people, struggled for a day. So they will have to make a choice whether to buy bread and a soda or to visit a park. It will negate the philosophy, the founding philosophy for which this asset was donated. And I like what the CCF said. You will help us identify certain areas here that can be sustainably utilized and managed to generate income, which then income will be used to further restore and conserve this area, but also subsidize or actually completely make this park free for all. We do not want anyone to be excluded, not because they would not otherwise want to be there, but because they cannot afford it.
Na mtazamaji, bila shaka ni picha za moja kwa moja ambazo zinajia kutoka kwenye bustani ya City hapa jijini Nairobi, ambako akizungumza ni waziri wa mazingira Keriako Tobiko akitoa onyo kali kuhusiana na masuala yanayohusiana na mazingira na kudokeza kwamba msitu au bustani hiyo ya City itasalia kuwa ya serikali na kwamba si ya watu binafsi ambao wanataka kuipokonya. Bila shaka tutakuwa tunapata ustaha na ufasaha wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Ben Chumba ambaye yuko pale. Tunarejea hapa studioni tukitamatisha mahojiano. Nimekuwa nikipiga gumzo na mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi. Kabla ya kuchukua mapumziko, ulikuwa unazungumzia utendakazi wa baadhi ya viongozi ambao wametwikwa jukumu na wananchi kuweza kutoa mwongozo na kuhakikisha kwamba maeneo tofauti yanapata maendeleo. Kidogo kuhusiana na siasa, hali halisi kuhusiana na kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti, tumeona kwamba kuna vuta ni kuvute, mgogoro wa hapa na pale, baadhi ya watu ambao kidogo wanatuhumiwa kutotekeleza wajibu wao wameweza kubanduliwa, na nafahamu fika kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao umetia saini nambari yako 11 ile hoja ya kutotaka kumponyoa au kiongozi walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale kutoka wadhifa wake. Umefikia wapi kuhusiana na shoka hili kumwangukia Duale?
Mimi nataka kusema kwamba ile kazi Duale amefanya kwa hiyo bunge na hata kutetea serikali ni kazi nzuri zaidi, na anajua hata rais na naibu wake wanajua. Rais ameona. Juzi tumekuwa kule State House Jumanne iliyopita. Rais aliweza kufanya mabadiliko, lakini alipofika kwa Duale hata wabunge walisema maliza yote. Alisema nakomea hapo, mabadiliko mengine yatakuja. Kwa hivyo hakuweza kuguza Duale, na alikosa kuguza kwa sababu anajua Duale pale anashikilia kule bunge na kwa serikali. Unaona? Na kama rais yeye mwenyewe hakufanya mabadiliko kumtoa Duale kuweka mtu mwingine, kwani Kanini Kega ni nani anaenda kuchukua sahihi ati amtoe? Hana uwezo wowote. Na ukiona hivi, mimi sijaona hiyo list yao, kwa sababu list yao ilikuwa na watu 46. Kwa hivyo hana namba. Na vile ninakwambia hivi, hata sasa hivi Kanini Kega alikosa namba, alikosa signatures. Na sisi wale walikuwa na support Duale, kama vile umesema, mimi nilikuwa kwa hiyo list, sio namba 11, lakini niko namba 16. Hiyo list imeenda hadi 140 na. Kwa hivyo nataka kusema ile kazi Duale anafanya, hata kama ni opposition wanamtambua, wanajua ile kazi anafanya ako sawa. Kwa hivyo Kanini Kega ni show, ana show yeye ni jina tu anakimbia na kufanya, kutengeneza. Hakuna kitu atafanya hapo.
Naam. Kuhusiana na shoka ambalo limeangukia baadhi ya wale kwenye bunge la Seneti, zungumzia kwa kiduchu kama baadhi ya kiongozi walio wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, vile vile naibu spika kwenye bunge la kitaifa na masuala kama pengine unaunga mkono, na pengine ikiwa pengine kidogo unaona kwamba kuna masuala ambayo hayajaenda sawa, ni wapi ambapo kitumbua kimeingia mchanga?
Mimi nataka kusema kwamba Murkomen na Kihika, wale watu umeona wametumuliwa kutoka kwa hiyo Senate, walikuwa wanafanya kazi vizuri. Na sio ati kweli ni kura ilipigwa kwa Senate au kutimuliwa. Hiyo ilikuwa ni mambo ya siasa. Na sisi tunataka kusema kuwa hao wametoka kwa sababu ya upinzani. Ile handshake ndio inapiga watu. Sio ati ni Senate yenyewe ilikaa, kwa sababu senators wenyewe kila mtu alikuwa anasema hao watu wetu Kindiki amefanya kazi vizuri, walikuwa wanasema Kihika amefanya kazi vizuri, Murkomen anafanya kazi vizuri, na walikuwa wanaendelea. Kwa hivyo watu walikuwa wamesimama. Sasa tukisikia siasa kuwa waliitwa kwenda huko Serena, wakaenda wakawekwa chini, wakaambiwa hivi ndio mnaweza fanya, mkienda mmalize hii kazi mnakuja hivi. Sasa hiyo ni kitu gani? Hakuna huru. Walifanya kwa uoga. Ukiangalia nominated senators, wakati kulikuwa na hiyo PG ya Jubilee kule, namba kubwa haikuenda. Namba kubwa ilipokosa kwenda, ilibidi sasa wale wapewe vitisho, waambiwe bila nyinyi kuegemea upande huu mtatimuliwa. Sasa mtu anaona nikimwaga unga au nifanye nini?
Naam.
Kwa hivyo ni kulazimishwa.
Tukitamatisha siasa zinazojiri kwa vyama, tumeona baadhi ya viongozi vinara wakiondolewa kama Moses Wetangula, na naona kwamba kidogo chama cha ANC vile vile inafuata mkondo huo huo. Tukitamatisha pengine sekunde 30.
Mimi nataka kusema hii ni siasa. Hii siasa umeona vile inajivuruga. Hata Wetangula kutimuliwa sio haki. Au Musalia ndio hiyo sasa inapigana ni upande wa ANC. Sio haki. Wanaopiganisha usifikiri ati vile unasikia ati oh ni Wamunyinyi anapigana hapo na Eseli na Wetangula na Chris Wamalwa. Sio hivyo. Kuna watu wako ndani wanasukuma wakijua.
Hii ni siasa, hii ni siasa, watu wanaangalia 2022. Wanaona hapa tayari wameona kuwa NSC Ford Kenya inaegemea kwa upande wa deputy president. Sasa wanaona hawa watu tutawanyanyaza namna gani, tutawamaliza namna gani, tutawazuia vipi? Hiyo ndio shoka sasa inatumika.
Haya, neno lako la mwisho kwa sekunde 30 kitamatisha. Tazama kamera namba 3.
Mimi ninafurahi sana na nataka niseme ujumbe kwa watu wa Kuria West kwamba mimi nafanya kazi vizuri sana. Na hii CDF tuko nayo sisi inatusaidia kama wajumbe, kwa sababu ndio inatusaidia kufanya maendeleo katika maeneo yetu ya bunge. Na mimi sasa hivi bado niko na ninasema awamu ya tatu naiona 2022, kwa sababu watu wa Kuria West wanaona kazi nafanya nzuri, na mimi kila muda nahakikisha kuwa maendeleo tunapata.
Naam, asante sana. Na sijui kama bado uko kwenye kinyang'anyiro mwaka 2022 Wakati huo itakuwa tunatueleza ikiwa bado utasalia kutafuta kuhifadhi kiti hicho cha Kuria Magharibi.
Kabisa.
Mtazamaji, na hapo ndipo tamati ya tamrini ya Channel 1 ambaye amekuwa akinipambia kitengo hiki ni mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi. Kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kufanikisha, nasema sana sana asante sana kwa kutizama. Kwa sasa usukani na uacha kwake mwenzangu Edward Kabasa kupasha yanayojiri kutoka pembe tofauti za homo nchini na hata ughaibuni. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Susan Mthuku. Kwa sababu ya muda sitapitia jumbe zenu ambazo mmeweza kuzituma kuhusiana na mjadala huu wa leo. Kwaheri.
Welcome, our viewers. My name is Reverend Clinton Okanga from Outreach Hope Church, Joska, at Sunshine, that is along Kangundo Road. I want to share a word of God. I want to share the scripture with you from the book of Romans chapter 8. It's from verse 28 to 39, but I will read verse 37 to 38. The Bible says, "No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither present nor the future, any powers, neither height or depth, neither anything else on all creation will be able to separate us from the love of God that is in Jesus Christ." And friends, I want to speak to us this morning that we have an assurance that you have been given by God through his word. And the assurance is that we are more than conquerors. And I now could be speaking to somebody actually who feels defeated in a way. And the difficult situations, adversity that has just crouched in your life, you feel like it is just becoming too difficult for you. Too difficult for you to get rent for your house and you are living in arrears. Too difficult for you to provide food on your table for your children, and too difficult even to commute to look for kibarua. But I'm coming to you this particular moment to share this message to you and to assure you that you are more than a conqueror. The problem is not what you're going through, or what counts is not what you're going through, but how you come out of it. And how to come out of it, that's why I'm speaking to this moment. Believe that you are a conqueror. Believe that you are a conqueror. In 1 John chapter 4, the Bible says, "You, dear children, are from God and have overcome them, because the one who is in you is greater than the one who is in the world." The arrear thing, the rent thing, the sickness, the COVID thing, it is so tiny compared to the victory that you have in the Lord. And that is why I've come to encourage you that you are more than a conqueror.
And just for information, all things that you are going through, they were taken care of by Jesus. When he was taken on the cross, he took every challenge, every problem that you are going through right now. And so every worry, Jesus has taken care of it. Us is to believe in him. And let me pray with you. Lord, in the name of Jesus, I bless you, Lord, and I exalt your holy name. Lord, I speak the spirit of overcoming unto this dear viewer. I speak, oh Jesus, the power to conquer the situations that our dear viewer are going through right now in the name of Jesus. I pray for victory over that father who is seeking for food to his children. I thank you, Jesus, for victory that you are unleashing to that particular person, oh God, who is struggling to meet the ends, oh Lord, unto his life. I bless you, Jesus, as you minister unto them in such a divine way. We thank you, Lord, because you are the living God. We thank you, Jesus, because you're the Alpha and the Omega. We thank you, Lord, because you're the light that, Lord, shines in the moments when we feel there's darkness. Shine upon their situations and lead them unto your path, for you are the Lord. Let your word guide them, O God, in this moment of darkness. We give you glory and we give you honor. In Jesus' name we pray. Amen.
Next on.
I don't understand. You want me to trust your instincts more than mine? I did trust you once, Mir. You know what the result was.
What are you doing here?
This weekend on KBC Channel 1.
You take my baby, eh? Eh? Ay, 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 ay. You take my baby and ram it onto another car, eh? And then you try to escape.
Murume, nakwambia Zakayo hapo kwa matusi usingililie, umesikia? Usiniingilie matusi, my friend, wewe.
Point of correction. I have never had a boyfriend. Certainly not Solomon.
It is okay, it is okay. I knew you guys would never come to my rescue. And just some few minutes ago, you were helping Farah out. Why not me? Why? Why not me?
Excuse you, you cannot compare the two of us. You deserve what you are getting. Right, Tito? Rua.
Lady, take the stupid clothes that you've been backing me with, stealing my peace. Kwenda huko.
Classmates, every Saturday on KBC.